Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Ni matumaini yangu ya kwamba ujambo, uweri wa afya. Neema ya Mungu na upendo wa Mungu unaendelea kuwa nasi kila kukicha. Ndugu msikilizaji, yamkini unajiuliza maswali mengi, huyu jamani nani, ametokea wapi? Kwa majina anaitwa Upendo Kiza, napatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Leo nimekujia kwa ajili ya jambo moja. Unajua ya kwamba kila kukicha unapopata kidogo, endelea kushare na wengine ili kwamba tupate kujuzana. Unajua siku zote elimu kama elimu inatafutwa, na unapoipata unagawia kidogo kwa wenzie ili kwamba kile ambacho nacho mwenzie naye aweze kufaidika. Kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Methali sura ya 4 na mstari wa 13 ya kwamba usimwache elimu, mshike, maana ndiyo uzima wako. Tambua kwamba nimekujia na elimu ya kuweza kukusaidia. Yamkini ulikuwa ukijiuliza maswali mengi na ukakosa kupata majibu, na siku ya leo tuna mada yetu nzuri sana, na kabla sijaendelea takwenda kuomba Mungu. Lakini ndugu msikilizaji, kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza, na kila wakati wanaongea channel hii ina malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuweza kufundishana habari njema ambayo iletayo wokovu, lakini vile vile tunakwenda kutoa elimu kwa ajili ya kuweza kupata maarifa, kama tunavyoambiwa ya kwamba katika kitabu cha Hosea 4:6 inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kuwa umekataa kuyapokea hayo maarifa, pia Mungu amekosa kukupa maarifa hayo. Basi ndugu msikilizaji, takwenda kuomba Mungu ili kwamba aweze kunipa nguvu na kibali kwa ajili ya kazi yake, na twende kwa pamoja. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Baba, nakushukuru kwa neema na upendo wako wa ajabu. Baba, mimi ni mwanao, ni mbele ya umati wa wana wako, na kuja kutoa kile ambacho umekusudia kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru maana Mungu umekwenda kunipa kibali, si kwa neema yangu wala kwa nguvu zangu, bali ni wewe ambaye Mungu umeendelea kuniwezesha na kunifanya kuwa siku ya leo kuwa mahali hapa. Hivyo basi Mungu, ninaomba pia mtazamaji wangu ambapo msikilizaji wangu, endelea kumpa kibali ili kwamba asikie yale ambayo ninatamani kusema naye kupitia sauti yako. Asante maana Mungu utakuwa nasi, tukiomba na kuamini katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Na ndugu msikilizaji, kama inavyoendelea kusema kila wakati, matumaini yangu ya kwamba hapo uweri wa afya ujambo. Na siku ya leo nina mada nzuri sana ambapo inasema ya kwamba huwezi kumfurahisha kila mtu. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Na kunapokuwa mada hiyo, yamkini unajiuliza maswali, labda kuna watu ambao uliwafurahisha, kuna watu ambao ulifurahisha, na kuna watu wengine au kuwafurahisha. Na ndipo ninakuja na mada hii inasema kwamba huwezi kumfurahisha kila mtu. Ndugu msikilizaji, siku zote mwanadamu hariziki. Unaweza ukatoa fedha zako, unaweza ukatoa mali yako kwa ajili ya kumpa mwanadamu, lakini hawezi akasema asante. Naposema kusema asante ni kusema kwamba hawezi kurizika. Mwanadamu hariziki. Maana siku zote mwanadamu ana ubinafsi, anataka yeye aweze kupewa vyote yeye mwenyewe. Na unapompa vyote, hata hivyo mtu mwingine akija kumpa atakwenda kusema kwamba jamaa amenipa ya mambo lakini hayakuniridhisha. Basi ndugu msikilizaji, mada hii ni mada nyeti sana, ni mada nzuri, ni mada nzuri sana. Najua kwamba ni wengi ambao uliwasaidia, ni wengi ambao ulitoa hata uhai wako kwa ajili ya kuwakabidhi, lakini walikuja kukulipa matusi, lakini walikuja kukulipa masengenyo. Yamkini ulijitoa kimasomaso kwa ajili ya kutoa uhai wako. Ulitamani kufa kwa ajili ya mwanadamu, ulitamani kufa kwa ajili ya mwanadamu, lakini mwanadamu huyo huyo ambaye uliyejitoa kwa ajili yake anakupelekea habari mbaya. Yamkini anasema kwamba wewe ni mchawi, wewe ni mtu mbaya. Huyo ni mwanadamu. Tambua tuna mada inayosema kwamba mwanadamu ariziki. Mwanadamu ariziki. Unaweza ukatoa mali yako yote, unaweza ukatoa fedha zako zote ukampa mwanadamu ambaye ni huyo ambaye unaye hapo. Maana anaye haribu maisha ya mtu si mtu wa mbali sana, ni mwanadamu ambaye unaye hapo, ndugu yako. Na ndio maana Waswahili walisema ya kwamba kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui wako. Kwa hiyo ujue kwamba unaweza ukatoa fedha, unaweza ukatoa mali, unaweza ukatoa mavazi, lakini mwanadamu hatakushukuru. Haleluya. Mwanadamu hatakushukuru. Siku zote mwanadamu anakuwa na ubinafsi, lakini fanya yale ambayo unayoongozwa na Mungu. Fanya yale ambayo Mungu anayokusudia kwa ajili yako, ili kwamba siku ya mwisho uweze kuvikwa taji yako. Lakini ukitegemea kwamba haya nayoitoa, haya nayoyafanya kwa kumpa mwanadamu hatarizika, sivyo ndivyo. Mwanadamu hariziki. Haya ambayo nakuambia ndugu msikilizaji ni mambo ambayo yapo bayana. Ni wengi wamelia, ni wengi wameteseka kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wenzie, wakifikiri ya kwamba mwanadamu haya ambayo anayompa atarizika, lakini mwanadamu hariziki. Unaweza ukatoa hata uhai wako kwa ajili yake, ukajinyima wewe ukampa yeye, lakini mwanadamu hariziki. Ndugu msikilizaji, yamkini ulitamani hata kujiua kwa ajili ya kumsaidia. Yamkini ulitamani kutoa uhai wako kwa ajili ya kumsaidia. Yamkini ulitamani hata kugombana na ndugu zako kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu huyo ambaye unaye. Acha nikuambie, fanya yale ambayo Mungu anayokuongoza. Mwanadamu hariziki. Haleluya. Mwanadamu hariziki. Mfano ulio hai kwa Yusufu. Yusufu, Mungu alimpenda Yusufu. Yusufu alikuwa na karama ya ndoto, ya kuweza kutafsiri ndoto. Na ilifikia kipindi Yusufu akaweza kuambia ndugu zake namna gani anavyokuwa akiota ndoto. Lakini ndugu zake walikwenda kumchukia, ndio ambao ni ndugu zake wa karibu, sio wa mbali sana, lakini walimchukia. Hatimaye wakamuuza. Wakamuuza. Ndugu msikilizaji, nawe pia ndivyo ulivyo. Huyo ambaye unayemsaidia si kwamba atarizika, hariziki. Tambua ndugu wa Yusufu hawakurizika, walipatwa na kigugumizi, walipatwa na hali ya unafiki, hali ya hofu kwamba huyu mtu atakuja kuwa mkubwa zaidi yetu. Wakamwekea mipango mibaya ya kutaka kumuua. Ndugu msikilizaji, hata huyu mwanadamu ambaye unaye ndugu yako, kuna mipango ambayo anapanga kwa ajili yako, lakini shikamana na Mungu. Tambua mwanadamu hariziki. Mwanadamu hariziki. Unaweza ukatoa fedha zako kwa ajili yake, unaweza ukatoa mali yako kwa ajili yake, unaweza ukampa vitu, lakini hatakwenda kusema mabaya kwa ajili yako, kwamba huyu mtu ni mbaya, huyu mtu hana hali mbaya, huyu mtu si mtu mzuri. Utakwenda kusikia habari kwa rafiki zako wengine wa mbali, wanakuambia Nimesikia 1 2 3 kwa ajili ya rafiki yako. Tambua kwamba rafiki yako ndiye adui yako. Unakula naye, unacheka naye, unashare naye, yamkini unamwambia hata mambo yako ya siri, lakini anakugeuka. Ndugu yangu, aliyemsaliti Yesu si wa mbali, ni aliyekuwa naye, ambaye ni mwanafunzi wake, anaitwa Yuda Iskariote. Na Yesu alijua kabla ya wakati, akamwambia kwamba kabla jogoo haijawika utakwenda kunisaliti. Na kweli alikwenda kumsaliti. Ndivyo ilivyo na huyo mwanadamu ambaye unaye, ambaye ni ndugu yako, ambaye ni rafiki yako, ambaye ni mwenzie, hata kugeuka kesho. Unaweza ukatoa vitu vyako vya thamani, yamkini dhahabu, yamkini fedha, mane mane, ukampa, lakini akaenda kutoa siri zako ambazo ulikuwa ukimpa. Anasema kwamba wewe haukumpa lolote, na nakupelekea habari mbaya. Ndugu yangu, shikamana tu na Yesu. Tambua kwamba mwanadamu hariziki. Mwanadamu siku zote hariziki, lakini wewe tenda yale ambayo Mungu anayoyataka kwako kwa ajili yake. Wewe tenda, usihesabu mema. Acha nikwambie, usihesabu mema, maana mwanadamu hariziki. Tenda yale ambayo Mungu anakusudia kwa ajili yake. Tenda yale ambayo Mungu amesema nawe kwa ajili yake. Lakini kaa ukijua kwamba mwanadamu hariziki, ndugu msikilizaji. Yamkini ndugu msikilizaji, mada hii imekwenda kukugusa. Yamkini ndugu msikilizaji, somo hili limekwenda kukugusa. Yamkini hapo ulipo unalia ukitafakari mangapi ambayo uliofanyia wenzio, ukitafakari mangapi ambayo ulimsaidia ndugu yako wa karibu, akakupiga majiwe, akakudhihaki, akakutusi, akatamani hata kukuua. Lakini ndugu msikilizaji, hata nikwambie, Yesu anakupenda. Kama uko hai leo ni kwa ajili ya Mungu. Mipango aliyoipanga kwa ajili yako, lakini Mungu ni wa thamani kwako. Mungu anakupenda. Na ndio maana siku zote Mungu anakujali. Ndugu msikilizaji, mwanadamu hariziki. Mwanadamu hariziki. Unaweza ukampa vyote ulivyo navyo, ukahisi labda atakupenda, ukahisi labda hatakuwa pamoja na wewe bega kwa bega, lakini mwishoni hatakugeuka, mwishoni hatakukataa. Ndugu msikilizaji, yamkini unafikiria mengi kwa yale ambayo uliyoyatenda, mengi ya thamani uliyatenda kwa ajili ya kujipendezesha kwake, lakini hata kugeuka huyo uliye naye. Fanya yale ambayo Mungu anayekuwezesha. Kama ni kumpa mpe, kama ni kutompa usimpe. Fanya yale ambayo Mungu anayokuongoza, lakini kaa ukijua kwamba mwanadamu ulio naye hariziki. Haleluya. Ndugu msikilizaji, mwanadamu siku zote hana hali ya unafiki, hana hali ya hila, hana hali ya ubinafsi, hana hali ya chuki. Acha nikwambie, aliyemuua Abeli ni Kaini, na Kaini na Abeli ni watu waliokuwa pamoja, ni mkubwa na mdogo, lakini Abeli aliuiwa na Kaini. Kaini alikuwa na chuki dhidi ya mwenzie, maana Mungu alimpenda Abeli, alikubali sadaka ya Abeli, akaona sadaka ya Abeli ni nzuri, imempendezesha, lakini sadaka ya Kaini haikumpendezesha. Ilibidi aweze kumbariki Abeli. Kaini alikwenda kukasirika. Ndivyo mwanadamu alivyo.
Mwanadamu anakasirika siku zote. Unaweza ukatenda wema kwa ajili yake, unaweza ukatenda mazuri kwa ajili yake, lakini akakulipa mabaya. Haleluya, akakulipa mabaya. Ndugu msikilizaji, tambua mwanadamu hariziki, mwanadamu hariziki, lakini tenda yale ambayo Mungu anakusudia kwa ajili yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndugu msikilizaji, tambua kwamba siku zote, siku zote Mungu analinda walio wake. Ukimtegemea Mungu katika kila jambo utashinda. Yamkini kuna wale wamekusonga, umekuwa na msongo wa mawazo. Yamkini kuna wale ambao walikutolea maneno ya kashfa, maneno ya chuki ili wapate kukuangamiza. Yamkini mpaka ukawa tayari kujificha usionekane mbele za watu. Yamkini ukaona ya kwamba labda ujifungie ndani ya nyumba ili wanadamu wasikuone. Ndugu yangu, usifanye hivyo. Mungu anakuhitaji. Yamkini ulipanga mipango ya kujiua, ukataka kunywa sumu ili ujitoe uhai. Ndugu msikilizaji, msalaba upo juu yako. Mungu anakuhitaji. Tambua alisema ya kwamba katika Mathayo ile sura ya 11, Yesu alisema ya kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, takwenda kuwapumzisha mimi. Tambua kwamba Mungu anakuhitaji. Mizigo ulionayo kwa ajili ya mwanadamu uliye naye, ulitamani kwamba uweze kumridhisha, ulitamani kwamba uweze kufanya yale ambayo ili aweze kukupenda, lakini mwanadamu hariziki, ndugu msikilizaji. Lakini Mungu anakuhitaji. Mungu ndiye aliyekuumba. Usijue kwa ajili ya mwanadamu uliye naye, maana mwanadamu hariziki. Usijue, ndugu msikilizaji, Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Kuna mipango ambayo Mungu amekupangia. Kuna mipango ambayo Mungu amekupangia. Ndugu msikilizaji, hata nikupe historia yangu. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Kama unavyoniona leo, nimepitia shida nyingi, nimepitia magumu. Nimefanya interview kwa ajili ya kuomba kazi. Interview 40. Si kwamba sina akili, nina akili, lakini kila nikifanya naambiwa nimekosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chuki ya mwanadamu. Lakini leo nipo hai. Nilishikamana na Mungu. Nilikwenda kuangaliza andiko moja inasema ya kwamba Mungu anaita walio wake katika Mathayo 11:28 ya kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Andiko hile ilinifariji sana. Andiko hile ilinifanya mimi nisimwache Mungu, na mpaka leo nashikamana na Mungu. Hata kama maisha yangu yapo juu, hata kama maisha yangu yapo chini, siwezi kumwacha Mungu. Ndipo naja kwako kukuambia ya kwamba mwanadamu hariziki. Nimepitia mengi, nimepitia magumu, nimepitia shida, nimepitia majaribu. Wengi wananifahamu, naitwa Upendo Kiza. Nafananishwa na maisha ya Yusufu, lakini leo nipo hai kwa neema ya Mungu. Kama unaishi leo, ndugu msikilizaji, kama unatembea leo, ni kwa neema ya Mungu. Usiwe na hofu, usiwe na shaka, usitamani kujiua, usijidharau. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anakuhitaji. Tambua ya kwamba ulijua kwamba ukitenda wema ndipo mwanadamu atakupenda, ndipo mwanadamu atakuwa pamoja na wewe siku zote.
Sivyo ndivyo. Tenda yale ambayo Mungu anataka kwa ajili yake, lakini usingoje mpaka ulipwe, maana mwanadamu hariziki. Unaweza ukatoa fedha zako, unaweza ukampa hata na gari, unaweza ukampa hata na namna gani ambavyo vitu vyako vya thamani ambavyo unavyo ukampa, lakini mwanadamu hatakuchukia, hatakupelekea habari mbaya, habari ya kukufedhehesha, ya kukuaibisha. Kaa ukijua ndugu msikilizaji, Mungu ndiye ambaye anayekupenda na Mungu ndiye rafiki yako. Yule wa karibu uliye naye atakuua, atakuua. Mtegemee Mungu, mtegemee Mungu, maana mwanadamu ana chuki, mwanadamu ana ila, hapendi mwingine afanyikiwe. Mwanadamu hapendi mwingine aendelee. Ukiendelea utaambiwa habari za chuki, utaambiwa habari za kuweza kuwa chini, kwamba huyu jamaa ni mchawi. Hafu Mungu akikuinua watakuta kwamba wewe ni mchawi, watakuta kwamba wewe ni mtu mbaya. Hii ni asili ya mwanadamu, haikuanza leo tu, ilikuwepo, itakuwepo na inaendelea kuwepo. Tambua habari za Yusufu kama nilivyokuambia, ndugu zake walimchukia, lakini Mungu alimuinua Yusufu akawa waziri mkuu Misri. Ndivyo ilivyo na wewe. Kuna mipango ambayo Mungu anakupangia. Unaweza ukapitia katika jaribu, katika shida. Ndugu zako ambao ulionao wanaweza wakakuchukia, lakini Mungu hatakuchukia, maana Mungu anakuhitaji. Usijue kwa ajili ya ndugu ulionao, usijue kwa ajili ya marafiki ulionao. Ndugu msikilizaji, ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu anakuhitaji. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka utende kazi yake. Mungu anataka yale ambayo aliyokupangia upeleke kazi yake mbele. Usijidharau, wewe ni wa thamani. Ndugu msikilizaji, Mungu anakuhitaji. Tambua ya kwamba mwanadamu hariziki. Mwanadamu hariziki. Tenda yale ambayo Mungu anayokuwezesha. Kaa ukifikiria siku zote, unaweza ukatenda mema kwa mwanadamu, lakini usifikirie kuwa na malipo. Malipo yapo kwa Mungu. Malipo yapo kwa Mungu. Huyo ulionaye anakupelekea habari mbaya kwa watu, anakupelekea masengenyo kwa watu. Yamkini unasikia habari, unatamani hata kujiua kulingana na habari ambazo unazisikia kwa watu kwa ajili yako, ukisema kwamba huyu ni mtu ambaye nilikuwa nikijitia naye kwake kwa karibu, huyu ni mtu ambaye nilikuwa nikimsaidia, nikijitoa kwa ajili yake, lakini anakuwa tayari kunifuatilia maisha yangu, anakuwa tayari kutoa uhai wangu. Lakini Mungu anakupenda. Kama Mungu hajapenda ufe, huwezi ukafa. Ndugu msikilizaji, Mungu ndiye ambaye ana uhai kwa ajili yako. Mtegemee Mungu, muhitaji Mungu katika maisha yako, maana Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Unapojua utakwenda kudaiwa juu mbinguni. Tukumbuka, damu ni ya thamani, damu ni ya thamani mbele za Mungu. Mungu alikwenda kumwambia Kaini, akamwambia ya kwamba damu ya ndugu yako inanililia. Ndivyo ilivyo na kwako. Unapojiua, unapopanga mipango ya kujitoa uhai, damu ya Mungu, damu ya Mungu itakulilia. Ndugu msikilizaji, mpende Mungu, usitoe uhai wako kwa ajili ya wanadamu. Mwanadamu hariziki. Unaweza ukatenda mema kwa ajili yake, unaweza ukatoa uhai wako kwa ajili yake. Kaa ukijua atafurahi, atakusengenya, Anaweza akakuonyesha alama ya upendo, anaweza akacheka na wewe, anaweza akakuonyesha sura ya tabasamu, lakini ni mwimbo mwitu. Tambua mwanadamu hariziki. Ndugu msikilizaji, mada hii yamkini hapo ulipo unalia, unalia kama ninavyolia moyoni, unalia ukisema kwamba nimesaidia wengi, nikitamani kulipwa mema, nikitamani kulipwa mema. Mema yako ipo kwa Mungu. Endelea kutenda mazuri kwa ajili yao, endelea kutenda mema kwa ajili yao, lakini Mungu anakujua. Kila unalolitenda linaandikwa juu mbinguni. Lakini mengi yote ambayo unayoyafanya ukijua ya kwamba mwanadamu atakulipa kwa ajili yako, sivyo ndivyo ndugu msikilizaji? Mungu ndiye atakayekulipa. Mwanadamu ukimtendea mazuri hatakulipa kwa mabaya. Kaini alimlipa ndugu yake mabaya. Ndugu yake alipendwa na Mungu, lakini Kaini alimchukia ndugu yake, akapanga mipango ya kumuua, na kweli alimuua. Lakini Mungu anakuweka hai. Wewe uliye hai, shikamana na Mungu. Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji, maana Mungu ni wa thamani kwako. Mungu ni wa thamani kwako. Mungu anakuhitaji. Tenda wema. Wanapeleka habari mbaya kwa ajili yako, wanasema kwamba wewe ni mtu mbaya, wewe ni mchawi, umemuia nani? Ni chuki dhidi ya watu, ni chuki dhidi ya watu. Kaa ukijua unapotenda wema, ukijua kwamba utalipwa mema. Hapana, mema yapo kwa Mungu, lakini kwa mwanadamu ni mateke na misumari na visu na visu. Ndugu msikilizaji, yamkini unajiuliza maswali mengi, mtumishi wa Mungu anatokea wapi? Kwa majina naitwa Upendo, ni mtumishi wa Mungu, naishi Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron. Nitamani tushare haya kwa ajili ya ukuu wa Mungu upate kuonekana. Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Usitamani kujua kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu hariziki, mwanadamu hariziki. Unaweza ukatoa uhai wako, unaweza ukatoa mali zako, lakini huyo uliye naye akakupelekea habari mbaya, habari za chuki. Panapokuwa mazuri hapakosi kuwa na mabaya, na siku zote anainuliwa na Mungu, watu wanatamani kumshusha, lakini Mungu anapokuinua hakuna ambaye atakayekushusha. Kumbuka Yusufu, Mungu alijua hali ya Yusufu, alijua hatima ya Yusufu. Ndugu zake walimchukia, ndugu zake walimdharau, hatimaye alifungwa, lakini Mungu aliendelea kutekeleza ahadi yake. Yusufu alikuwa mtumwa, alikuwa gerezani, akalala na Potifa, kawa amekataa, kakimbia, akapewa kesi, akafungwa. Ndivyo ilivyo na kwako. Utapitia magumu mengi, utapitia kesi nyingi, utapitia masengenyo mengi, lakini shikamana na Mungu. Mwanadamu hariziki. Tenda yale ambayo Mungu anayokuongoza, tenda yale ambayo Mungu anayotaka kwa ajili yako, ili kwamba Mungu akuhesabie. Tambua ya kwamba yote unayoyatenda yanahesabika juu mbinguni. Mabaya yote unayoyatenda yanahesabika juu mbinguni. Mungu hajakuacha. Kama unaishi leo ni kwa neema ya Mungu. Kama unatembea leo ni kwa neema ya Mungu. Shikamana na Mungu, usimwache Mungu. Unapopitia magumu, unapopitia shida, unapopitia mazuri, unapopitia mateso, usimwache Mungu. Maisha yangu nimekuambia, nilikuwa mtu wa kuchekwa, Nilikuwa mtu wa kulialia, lakini mateso niliyopitia imekuwa ni furaha kwangu. Leo naendelea kuishi kwa neema ya Mungu. Siwezi nikamwacha Mungu. Ndivyo ulivyo na wewe, usimwache Mungu. Unapopitia katika majozi, unapopitia katika lahana, usimwache Mungu. Ndugu msikilizaji, Mungu anakuhitaji. Shida nyingi ulizopitia, yamkini watu walikusengenya, watu walikukataa. Mungu hajakukataa. Mungu anakuhitaji. Ndugu msikilizaji, nashukuru sana wewe ambaye unaendelea kunitegea sikio. Nashukuru sana wewe ambaye unaendelea kunifuatilia. Endelea kushikamana na Mungu, na Mungu atasema nawe kila wakati. Basi acha tuende kuomba Mungu. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru kwa upendo na ukuu wako wa ajabu. Mungu, haya ambayo tumekwenda kuongea kwa ajili ya mwanadamu, tunajua ya kwamba Mungu neno hili limekwenda kugusa wengi. Baba, sema na huyo ambaye ametoa maisha yake kwa ajili ya mwanadamu. Sema na huyo ambaye alitamani kujiua kwa ajili ya mwanadamu. Mungu, usimwache. Mungu, shikamana naye. Baba, najua ya kwamba una sababu za kutoa neno hili, una sababu za kutoa mada hii. Mungu, nakushukuru maana wewe ni kimbilio. Najua ya kwamba mwanadamu, wewe ndiye ambaye unayejua mwanadamu namna gani alivyo. Maana ulikwenda kumuumba mwanadamu, ukasema ya kwamba siku zote moyo wa mwanadamu utashindana nami. Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu ni mnafiki. Lakini Mungu, wewe ndiye ambaye ulisema ya kwamba miaka mwanadamu ya kuishi ni 120 kwa sasa. Maana ilikuwa ni miaka 900, miaka 1000, miaka 500, miaka 400, lakini kwa sasa ni 120 kwa mambo mabaya ambayo mwanadamu alikuwa akiyatenda. Kwa ile ambazo mwanadamu alikuwa akitenda, alitamani kujiinua dhidi yako, ambapo ni shetani. Lakini Mungu ulikwenda kumshusha huyo ambaye Mungu anajiinua kwa ajili ya mwanadamu mwenzie. Mungu, endelea kumshusha, endelea pia kumgeuza ili kwamba ageuke. Najua ya kwamba Mungu utatenda ishara kwa ajili ya kazi yako hii. Yule ambaye aliyedhulumiwa haki yake, yule ambaye aliyedhulumiwa hatima yake, Mungu endelea kusema naye. Najua ya kwamba Mungu utamwacha, utakuwa pamoja naye. Asante maana wewe ni kimbilio. Asante maana wewe ni mtetezi. Na kushukuru Mungu kupitia neno hili. Endelea Mungu kunipaka mafuta. Endelea Mungu kumpaka mafuta msikilizaji, ili kwamba neno hili lipate kuzaa matunda ndani mwake na ajue kwamba mwanadamu arizike. Na tunaambiwa ya kwamba tenda wema, nenda zako, usingoze malipo. Malipo yapo kwa Mungu. Baba, tunaamini ya kwamba Mungu utakuwa msaada wetu. Neno hili likae kwetu sote, nikiomba na kuamini Yesu katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Asante sana ndugu msikilizaji, na kutakia asubuhi njema, na kutakia mchana mwema, na kutakia jioni njema. Kwa majina naitwa Upendo Kiza, kama nilivyosema, mimi ni mwinjilisti lakini pia ni mtangazaji, na channel yangu inaitwa Upendo Kiza. Basi na kuomba usikose kusubscribe wala kucomment wala kulike. Nasema asante wewe ambaye uliko pamoja nami na kupoteza muda wako, na Mungu akubariki. Amina.